Sisi kama chuo, pendekezo letu ni sehemu ambapo tunaona bado kuna gap ni kuongeza hayo mafunzo yaende mbali zaidi, yafanyike kwa vitendo. Kwa maana ya somo hilo wanalosoma lifanyike kwa vitendo. Kwa hiyo tunapendekeza kwa wizara, NACTVET, lakini pia na baraza la Pharmacy ambao hasa wanasaidia katika uandaaji wa mitaala. Mitaala hii iongeze kipengele cha masomo haya ya tiba asili na tiba mbadala, lakini pia haya masomo pamoja na kuongezwa kwenye huo mtaala, lakini pia yaende mbali zaidi kufanyika kwa vitendo, ikiwezekana katika maabara zetu, ili mwanafunzi anapotoka hapa anakuwa na uelewa mpana sana kuhusiana na tiba asili pamoja na tiba mbadala. Kitu kingine ambacho pia tunapendekeza katika ile mitaala, kuna kada zingine kama madaktari, wauguzi, wataalamu wa maabara, wataalamu wa meno. Tunafikiri pia hawa ni vizuri kupata uelewa japo kidogo, ili angalau kupunguza ukinzani ambao unaweza ukatokea ikiwa kada moja imeinvest zaidi wakati wengine wanaweza wasiwe na uelewa mpana ambao unaweza ukaleta kidogo ukinzani. Hivi vituo vya tiba mbadala ambavyo vipo kwa sasa ni kule Muhimbili, vinaweza pia vikaongezwa kwenye ngazi za mikoa. Hiyo inaweza ikaongeza zaidi uelewa kwa wananchi wakiwa kwenye ngazi ya mikoa. Ina maana wako karibu zaidi na wananchi, ngazi ya wilaya mpaka ngazi ya chini kabisa, ili angalau kuwe na muunganiko ambao ni mzuri. Hiyo itaongeza zaidi uelewa na itasaidia zaidi jamii yetu kwenye hizi tiba asili pamoja na tiba mbadala.
Mimea. Sasa kinachofanyika kwenye tiba asili, maana yake unachukua, badala ya kuipeleka hii dawa kiwandani, basi unaichukua jani ambalo limekusanya ile dawa, unakunywa kwa vipimo maalum. Na kuna wakati inawezekana hii ikawa nzuri kwa sababu unakuwa umekunywa na dawa nyingine ndani yake. Kikubwa tu kwamba dawa hizi zitolewe na mtu ambaye walau anauelewa kwamba dawa hii haina sumu, nikitoa jani hili kwenye kiwango hiki halitakuwa sumu. Kwa ni maana yake badala ya kuanza kuhangaika kuipeleka hiyo dawa ikatengenezwe kiwandani, ikaanze kufanyiwa process kiwandani, huyu mtu anaweza akaitumia ikiwa bado iko fresh. Kwa kuna baadhi ya dawa ambazo zinaweza zikatumika kwa mfumo huu, na ziko dawa nyingi sana ambazo tunazipata kutoka kwenye wanyama, wadudu na mimea. Tiba mbadala zina umuhimu katika jamii, kwa sababu pia wakati fulani zinapunguza gharama za matibabu. So ukiipata dawa kabla haijapelekwa kuwa processed, maana yake itakuwa ya gharama ndogo kuliko ukienda kuipeleka kuwa processed. Wakati dawa ile unaweza ukaipata kama ilivyo na ikakusaidia kutibu magonjwa ulionayo. Kwa tunawafundisha wanafunzi na hasa kwenye huo mwaka wa pili, ijapokuwa pia hata kabla ya hapo kuna baadhi ya masomo ambayo yanaweza yakawa yanagusa.